Huyu mwamba anaitwa Kanye, ni dogo fulani hivi ashajipata katika maisha, hasa akaamua kuja kuongeza elimu. Na huyu mrembo anaitwa Anastasia, ni mwalimu au lecturer wa chuo. Na hapa pembeni tunamuona mrembo mwingine, huyu anaitwa Bella, ni mwanafunzi mwenzake na Kanye au classmate. Huyu dem alikuwa anamzimia sana mchizi na walikuwa ni marafiki wa karibu, ila Bella alikuwa na tabia moja ajabu sana, akitaka kitu anafosi, hajazoea kuambiwa hapana. Bella, niache, una shida gani wewe? Muda unabishana, kuna mtoto anapita, kiuno nyigu, kifuani mtindi umefungasha, afu huko nyuma mabomunda. Sasa kaulize serikali ya mtaa mzee baba. Huyu mrembo ni mwalimu wa chuo. Je, unadhani wanafunzi wa kiume huwa wanapagawa au hawapagawi darasani? Niambie kwa comment. Na je, ungekuwa mwanafunzi wa kiume au wa kike, mwalimu mwenye shepu kama hii, somo linaeleweka au alieleweki, na vipindi vingapi ungekosa? Ilikuwa ni mida ya jioni, Kanye anatoka chuo, anaangalia pembeni, anamwona madamu wake amesimama. Akamfuata akamuuliza, madam, unasubiri nini? Akamwambia nasubiria taksi yangu bado hajaja. Kanye akamwambia, madam, kwa heshima yako naomba nikusaidie kubeba mizigo yako. Madam akataka, ila baada ya kulazimisha, madam ikabidi tu, basi nisaidie kubeba mizigo yangu, hiyo itakuwa haina shida. Mwamba anamuuliza madam, hivi mrembo kama wewe inakuwaje bwana wako anashindwa kukununulia gari? Ah, Kanye, gari ya nini? Taxi moja inanifuata inanipeleka mpaka nyumbani. Ila mrembo kama wewe unatembeaje? Em, jitizame. Au nikununulie usafiri? Umesema naomba mzigo wangu niondoke. Ah, madam, shida iko wapi? Nitakupeleka mpaka kwenye taxi yako. Yangu macho haya nifuate, haina shida madam. Kanye amezaliwa katika familia yenye uwezo sana. Chuoni anaenda na Range Rover ya mwaka 2024 na kwenye kampuni ya baba yake ana position kubwa sana. Baada ya kutoka kwenye kikao, baba yake anamsifia sana. Anamwambia anashangazwa sana maendeleo ya mtoto wake kwa muda mfupi tu ambao amesafiri ameondoka. Baadaye mzee anaingizia mada, hivi vipi kuhusiana na yule mpenzi wako? Mwamba anamwambia mzee yuko poa, ila mzee anamwambia unajua mambo unayofanya, michezo yako mimi sikubali hata kidogo. Kanye anamjibu mzee, nikitumia njia zako hawezi kunisikiliza. Ah, watu wa siku hizi na mavichwa magumu, hamtaki kusikiliza wazazi wenu. Amna baba, njia zako hizo za kizamani, yani swaga zako sasa hivi haziwezi kufanya kazi. Ah, wewe mtoto, yani unisikilize. Kwa nini hutaki kunisikiliza kwenye hili swala? Ah, tutakuona. Yani ukitoboa kwa huyo mtoto, ukitoboa huyo mtoto, tuko hapa. Upande wa tatu tuko na mtoto rangi ya chocolate kabisa, mpaja umemea, rangi imetulia. Hawa ndo wanaitwa robo malaika. Basi bwana katulia zake, Crocs nyeupe pembeni, anaingia huyo mwanangu amejazia hapa, anapiga pale papo, anakipiga chini mdogo mdogo. Yaani kwenye hii nyumba kila kitu kimebarikiwa. Sasa huyu ndio yule mwalimu wa chuo, alikuwa yuko na yule kibwana yake, yuko nje ya nchi, ila hawajai kuonana. Kwa hiyo tu mwamba anatuma pesa afu anaongea kwenye calls, hawajai kupata hata video call hata moja. Hata siku ya leo anamwambia shoga yake kwamba kuna huyo kijana yuko darasani, yaani anapenda kumfatafata, sijui shida yake ni nini. Yaani kila sehemu nikienda huyo ananifuata nyuma nyuma. Shoga yangu shakusikia mambo yako. Huyo ni mwanafunzi, achana naye, acha matatizo kabisa. Kwani mimi nimesema namtaka, wewe vipi? Mbona unaongea kama unamtaka? Hapana, nilikuwa nazungumzia tu, yani kukushirikisha, si unaelewa? Muda unapiga story, kuna simu ikaita. Ah, wow, kifuruga yangu anapiga. Huyu ndio bwana yake ambaye yuko nje ya nchi. Basi mchumba akapokea, akawa anaongea na mwamba, akajiseti vizuri, afu akaanza kujibebisha. Upande wa pili inaonekana anaongea na Kanye. Mwamba anamwambia mchumba kwamba bebi, usiwaze, siku nikirudi Tanzania, yani nitakupatia vitu moto moto. Huku mchumba anasikiliza kwa makini, hana cha kusema. Anaishia kutabasamu na kusema vitu vya moto moto gani wewe, achana nayo mambo. Anastasia akaendelea kujibebisha na mwamba akaendelea kumbembeleza. Madam wa chuo anataka kumng'atia kucha kijana bwana. Siku ya leo mrembo amekaa zake kitandani anachati, mara ghafla rafiki yake anaingia kwa spidi spidi, anamwambia simama, twende nje, kuna jambo ajabu limetokea. Hajazubaa, bibi anamshika mkono anamvuta, anamwambia twende nje, twende nje sasa hivi. Besti yake anamtoa nje spidi spidi, anamleta hapa, afu anaona kuna bunge ya chuma mzee, ni Mercedes Benz GLE. Hiyo chuma kibongo bongo bila milioni 180 hapo bila kodi au ichukui. Mchumba anashangaa, afu kuna ujumbe umesema no more taxis. Yaani bwashia haitaki mama yake wewe inapanda mataksi mzee. Mchumba kapiga bumbuazi, ila rafiki yake ni amepagawa, ameshachukua mafunguo, ameenda amefungua ile ndinga mzee. Sasa yule bibi akabidi achukue simu kumpigia mpenzi wake wa nje ya nchi. Simu inadakwa na Kanye, anamwambia sasa kakuruhusu mama la mama unakuwa unapanda mataksi. Kachumba huko analalamika, jamani, mbona mazawadi makubwa makubwa hivi jamani, mbona mimi sijakuomba ufanye kitu kama hicho? Relax mtoto wa Kichaga, mbona mboyoyo mingi, mimi ndo nakuhudumia. Ndiyo jamani unadumia, lakini hichi kitu watu umekifanya jamani, mimi siwezi kuamini. Yaani moyo wangu umeweza. Hebu acha kelele mama la mama, hivyo ni vitu vidogo vidogo, bado mambo mazito mazito yajaja. Kumbuka Anastasia hajui kama Kanye ndo mpenzi wake wa nje ya nchi. Kwa hiyo anakirusha tu kwa anafurahi mazawadi, hajui kwamba mwanafunzi wake ndo anamhudumia na mwamba ameamua kukaa kimya. Niambie kwa comment, unadhani kitatokea nini pale ambapo huyu mchumba atagundua kwamba Kanye mwanafunzi wake ndiye mpenzi wake? Je, atamkubalia au atampiga chini? Na kama akimkubalia, unadhani ni mapenzi ya dhati au ni kwa sababu tu mwamba anajituma? Upande wa tatu kuskuli, yani chiki Aisha kinamkangania mwamba hapa, kinamkimbilia. Oh jamani, mbona unataka unaniacha? Hichi kitoto soaba kwa ni wakishua ile mbaya.
Na hapa kinamlalamikia Mwamba hadi kama vile anakitenga. Kinamwambia kimeandaa pati nyumbani kwao na kinamkaribisha Mwamba. Kanye anaweka ngumu, anamwambia sije kwenye pati ya mtu wote. Ila hichi kitoto cha kishua kinaendelea kumshawishi. Kinasema kiko lazi kufanya chochote kile ila Mwamba aje tu. Kanye anamuona Bella anapuyanga. Ila anaondoka, anaona kuna mwalimu mwingine anamsogelea Anastasia, na alikuwa hajaja mikono mitupu, alikuwa amekuja na kama kizawadi. Ah, we achana na mimi Bella, una shida gani wewe? Huku Anastasia amemkazia Mwamba, hataki hata kumwangalia. Kidogo kidogo Mwamba ikabidi ajibebe, maana anaona hapa hamna kitu. Demu anachukua anaweka kitu pembeni, mzee amezoea kupewa mazawadi makubwa makubwa na kuja na kimfuko kidogo kidogo. Eti yo mapenzi hataki pesa, hataki pesa nini? Yaani wenzako wanatoa mapenzi, wewe unakuja na mfuko sio wa karanga. Basi mchumba akamtolea nje Mwamba. Mida ya jioni Mwamba akawa anaongea na mtoto huku bibie amelizika kweli kweli, anahisi hapa maisha nishapatia. Madam anaendelea kujilainisha. Upande wa tatu babake na Kanye anaingia chumbani akiwa na furaha sana. Mkononi alikuwa ameshika gazeti la Forbes. Anafika na kumkabidhi mtoto wake. Sura ya dogo inaonekana kwenye gazeti 25 under 25. Hii inamaanisha dogo amefanya vitu vikubwa duniani kiasi kwamba mpaka gazeti la kimataifa limemtambua. Upande wa tatu madam alikuwa anatoka ofisini, alafu kuna Mwamba hapa anaingia ghafla. Oya, ni yule mwalimu ambaye alikuwa anamfukuzia. Kafika anaanza kurusha mbuguti. Ah, muda huo Mwamba anatokea. Alikuwa yuko na chali yake, yuko na hiyo pisi yake imenyooka. Sasa anapiga jicho anaona, mbona huyu teacher tena kama vile anafukuzia mama yangu mzee. Kile kimadamu kinataka kuondoka, Mwamba anakizuia. Msikiliza Anastasia, mbona unakuwa na haraka? Mwamba, wewe mwanangu, hebu ondokeni kwanza, kuna kitu hapa mimi sikielewi. Kanye akavuta kubwa, anafika mpaka madamu alipo, anambia madam, nimeshafika, so ulikuwa umeniita. Yo, madamu anapiga bumbuazi, ila kwa sababu anataka kuchomoka kwenye mikono ya Mwamba akabidi aseme nilikuwa nimekuita, tuondoke. Mwalimu, mwanafunzi wangu amekuja, kuna swala la kiakademiki inabidi tukazungumze. Ah, basi poa poa Anastasia, tutaongea baadaye. Baadaye yule mwalimu kuondoka, anamwambia bwana, kuja hapa. Hivi mwanafunzi una kichwa gani? Nimeona nakusumbua, nimekuja kukuokoa. Kuniokoa mimi? Alikuwa anaona kama vile saa alikuwa anakuzuia usiondoke, ikabidi nije. Ah, kwa maana kazi yako ni kukaa tu na kuangalia kitu gani ambacho kitanitokea, si ndio? Hauna kazi ya kufanya. Hata hapa yenyewe nafanya kazi madam. Ah, kwa hiyo hiki ndio ambacho kimekuleta shule. Hivi uko sawa kweli wewe? Baada ya kuzungumza, madam anaamua kuondoka. Mara mwanafunzi akamsemesha tena. Madam taratibu akageuka, faka anamwambia, wewe hapo nakufananisha na mtu. Unanifananisha na nani? Madam anasema sikufananishi. Alafu hiyo tabia ambayo umefanya hapo usirudie tena siku nyingine. Alafu madamu anaamua kuondoka. Upande wa tatu huku babake na Kanye anaonekana ameshika pete mkononi, huku akisema una maamuzi ya kipumbavu sana mtoto wangu. Kanye alikuwa amenunua pete, anataka aende akamvisha Anastasia, lakini kumbuka anaishi kwenye sura mbili na baba yake anaona ni maamuzi ya kipumbavu sana. Kanye anachong'ang'ania ni kwamba kama angemfuata madam kama mwanafunzi asingemkubalia, na ukizingatia madam anamfundisha darasani. Kitu ambacho Kanye anaomba ni kwamba mzee wake na wazee wengine waende wakamsaidia kutoa mahari. Unajua na kule unapoelekea unakuwa mjinga. Jitizame umefikia wapi hapo. Mzee anabidi ashushie glasi kwanza. Mida ya usiku Anastasia anaonekana anaongea na simu. Ghafla kuna mtu anagonga mlango kwa nje. Ikabudi amke kwenda kutizama nani anagonga mlango usiku huu. Hili jambo mbona halijawahi kutokea. Upande wa nje kuna kijana amebeba zawadi. Ile Anastasia anatoka anaambiwa, bwana, hizi ni zawadi zako nimetumwa nikuletee. Mchumba akapokea, akarudi zake ndani kwenda kuangalia hiki ni nini. Upande wa pili wa simu Anastasia anaonekana akiongea na bwana wake huyo wa nje ya nchi. Mwamba anasema, unaona kwa mfuko kadogo kabisa hako kuna kitu nimekuwekea. Bila kupoteza muda mchumba ikabidi aangalie hicho kimfuko kidogo kuna nini. Ile anatoa anakuta ni kabox kadogo. Hiki ni nini? Ile kufungua bwana ndo anakuta kuna pete ndani. Mtoto anashangaa, mimi macho yake kawaida bwana, watu wakitaka kuvalisha watu pete wanakuja. Kanye anauliza, zawadi yangu umeiona? Kesho yake asubuhi Anastasia anamuonyesha rafiki yake kwamba nimevalishwa pete rafiki yangu, huwezi amini. Kitu cha kushangaza ni kwamba huyu bibi anasema hii pete ni ya dola 40,000. Kibongobongo hiyo ni milioni 98. Mpenzi mtazamaji, kama unatokea Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo, Zambia, niambie hiyo shilingi 40,000 dola ni sawasawa na shilingi ngapi kikwenu? Ile rafiki yake akanamwambia, unakubalije kuvishwa pete na mtu ambaye hujawahi kumuona, hamjawahi kukutana? Bibi akaanza kuwa mkali, ambia unanionea wivu ha? Sema, mbona kimya, umeishiwa, hauna cha kusema tena sivyo? Akarudi kuangalia pete yake, kitu ishamchanganya hiyo mzee. Ile shoga yake alikuwa anabaya, ikabidi amkumbatie kuonyesha upendo. Baada ya pale, leo ilikuwa ni siku ya kutoa mahari. Kwa wenzetu wa Nigeria taratibu zao ni tofauti, unaweza ukaoa hata kama wewe haupo. Yaani unakaa zako tu nyumbani, wazee wako wanaenda wanafanya taratibu zote nyumbani, unaletewa mke ameshanyooka mzee. Bibie kwa heshima anakwenda anapiga magoti mbele ya babake na Kanye. Huyu ndo baba mkwe wake mtarajiwa. Hii ina maana Kanye ameweza kumshawishi baba yake kwenda kumtolea mahari, huku akijua fikra kwamba mtoto wake anatumia sura mbili. Utaratibu ni kwamba unampatia baba mkwe wako glasi kama ya maziwa, anakunywa, akimaliza anakupatia kipesa kidogo au kizawadi. Akinywa hicho kinywaji chote akamaliza na kukurudishia na kukupatia pesa kidogo au kizawadi, basi ujue mambo yanakwenda mulwa. Baba mkwe Zawadi nyingi, ina maana amefurahishwa au amependezwa sana na wewe. Na ndicho kitu ambacho kinatokea hapa. Mzee anavuta kiburunguti mzee kikubwa, anakata katikati, anamgaia pale bibie. Kile kitendo kinagusa hisia za wazee wengine pale, wanafurahi, wanajua binti yao wamekubalika ile mbaya. Wazee kupoteza muda, kwa ishara ya furaha wakagonga mikongojo pale, ngeng ngeng. Bibie akarudi kwa baba yake, ndio huyu hapo anamkumbatia binti yake kwamba sasa ndoa imekamilika. Na hili limewezekana kwa sababu binti mwenyewe ameridhia kuolewa na huyo mtu. Huko nyumbani Kanye tumbo liko joto, amini kama kweli ile kitu itafanikiwa au la. Mawazo ni kibao, hata kama akikubali, je, akija nyumbani hapa akakuta ndo mimi atanikubalia kweli huyu mtoto? Kanye akiwaza hivyo anazidi kupagawa. Mara ghafla kuna mlango unagongwa. Mwamba kaogopa, ikabidi amtume mfanyakazi akafungue. Yaani anahisi hapa mtoto akiingia hapa inakuwaje mimi? Mlango unafunguliwa, anaingia ni Bella. Mwamba amini macho yake, umekuja kufanya nini hapa? Baada ya kufika hapa kinamwambia huyo madam unempenda anaolewa na mchumba wake wa nje ya nchi. Kwa hiyo nimekuja kukwambia hayo maisha yako hayo kwake yafute yote, ubaki mimi na wewe tu. Bella, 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 uelewi lugha sio? Mimi na wewe hatuendani, hatuwezi kuwa pamoja. Unamaanisha nini? Unampenda mtu ambaye hakupendi, anaolewa na mtu mwingine? Mimi niko mbele yako, niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako, alafu unitaki? Madam sio ligi yako, amekushinda wewe, ni wangu tu. Kama nilivyokuambia, huyu mchumba ni wa kishua kichizi na amemuelewa ile mwamba mbaya mbaya mbovu, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Ila mchizi naja muelewa mrembo, yani mrembo anapambana kweli kweli kupata penzi la mwamba. Bella, ondoka nyumbani kwangu. Bibia amini macho yake. Jamani jamani, nakuomba ondoka, nimekwambia ondoka Bella. Du, mchumba kafukuzwa, ikabidi aondoke, atafanyaje sasa? Kanya arudi kwenye mawazo, bado anawaza, je, madam akifika hapa itakuwaje? Ndo hichi hichi kipindi ambacho Bella anaondoka, lakini ukitazama kwa makini kuna ndinga imepaki hapo, afu kuna ndinga nyingine inaingia ndani. Kwa muda huo huo kijana anatoka ndani, anajua maua imefika. Mama la mama ndo huyu ameitwa kwa mume wake sasa. Ndo hapo amefika nyumbani, anajinanilia, anafurahi kweli kweli. Hapa kapiga jicho anamuona Kanye. Kanye, unafanya nini hapa? Kanye anamwambia karibu nyumbani, naona umefanikisha. Demu anashangaa, huyu anaongea nini? Mzee anamwambia karibu, kamsabai mume wako. Bibie huyu mzee amepagawa ni maneno anayosikia yanamchanganya, alafu kumwamba ameung'ata kweli kweli, hataki kuelewa. Wakaingia ndani wakamuelezea bibie. Mchumba kasirika kweli kweli, mwamba hana cha kusema, anamkata jicho mzee. Mzee, hicho kipengele chako mimi sihusiki hapo. Hichi kizungumkuti, kila mtu amini, rafiki yake amini. Nini ambacho kinatokea hapa bibie? Da, mwi akaweka kofi moja nzito mzee baba. Mchumba anawaka, anamwambia unazungumza nini wewe? Mmefanya nini? Yaani nimeolewa na wewe? Hii inawezekanaje? Unathubutuje kunilaghai na kuniingiza katika kitu kama hiki? Mchumba anageuka, anamwambia rafiki yake, ona, huyu ni mwanafunzi wangu, namfundisha darasani. Sasa kuna shida gani? Tushatoa mahali. Wewe mzee jiheshimu. Mrembo akawa amekasirika sana, kile kitendo kimemkera ile mbaya, akaamua aondoke. Mambo gani haya? Ndoa aina gani? Je, unadhani hii ndoa itafanya kazi? Rafiki yake ikabidi amfuate. Mzee amewaka, akamwambia wewe, nilikwambia mjinga wewe. Huyu mtoto nilimwambia afuate njia zangu, akasema za zamani. Mzee tulia, haya mambo yaenda kidogo kidogo, usiwe na shaka. Watoto wa siku hizi wana akili mbovu sana. Bibi amechanganyikiwa, spidi spidi anafika nje anapiga ugunga mmoja huu. Hizo ni hasira. Kumbuka tayari ashafunga ndoa, yani kijadijadi, ukishalipa mahali mke akachukuliwa nyumbani akaletwa huku, yani wewe ni mke wako. Kile kinafunzi bwana, kumbe kilikuwa kiko pembeni kinashuhudia mchezo mzima, huku mwanamama ni amepagawa, yani haamini kwamba ni mwanafunzi wangu ninamfundisha anakuja kunioa. Rafiki yake anamtuliza, lakini haelewi kwa sababu ni picha gani ataijenga ofisini. Yani mwanafunzi wako umemfundisha, ni bora angekuwa amekuoa kabla hujaanza kufundisha. Yani anakuja unamfundisha hapo anakuoa. Kwa hiyo kila mwanafunzi anajua oya oya mwamba pale ndo anakula mzee. Baada ya kile kitendo ni mida ya jioni, bibi ikabidi tu arudi nyumbani kwake, akagoma kabisa kubaki nyumbani kwa mwamba. Yani stress inamuua. Kumbuka ndiye madam aliye popular, ndo madam maarufu pale, anabonga mshepu, sura kali, alafu anakuja kusikia kwamba ndo hivyo tena. Mambo sio mambo, simu zikawa zinaita za kutosha, yani kwamba mwamba ni anapiga simu kwamba mke wake arudi nyumbani, anaenda wapi? Kurudisha mahali napo kimbembe. Yani umechukua mashangazi, wewe ndio umewashawishi kwamba huyu mtu unamuelewa, wamekuja wamekusanyika, wanatoa mahali, alafu eti unasema warudishe huyu mtu ulikuwa umfahamu mwanafunzi wako. Are you mad? Tangu mchezo umeanza ni takribani mwaka mzima. Rafiki yake akawa anamwambia, yani inawezekanaje mwaka mzima huyu kijana hujawahi kugundua kwamba ni yeye? Anastasia au Sia anabaki hana cha kusema, atamjibu nini rafiki yake? Yani unataka kuniambia kwamba unaongea naye kila siku kwenye simu na unaongea naye darasani hujawahi kujua ndo yeye? Lakini pia nakumbuka huyu kijana ulikuwa unamzungumzia zungumzia hapa nyumbani. Upande wa tatu Kanye ameshiwa pozi. Huyu mfanyakazi anakuja anampatia gazeti. Kutizama anakuta taarifa zimeshasambaa kwamba mwalimu wa chuo ameoa mwanafunzi wake. Upande wa tatu mrembo naye anaona. Kumbuka ni mwalimu wa chuo, kuwa na mahusiano na mwanafunzi wake inaweza kumkosesha kazi. Kanye ikabidi Jibebe kuja kuanza kumbembeleza mama la watoto watarajiwa. Mchumba anamkata jicho afu anamwambia umefurahi sasa, ushaniharibia maisha. Nimekuharibia maisha kivipi? Mchumba akaendelea kugomba. Huyo mrembo kitu anachokiogopa ni watu watamuonaje yeye kuolewa na mwanafunzi wake, ila hajasema hata sehemu moja kwamba anamkataa mwamba au havutiwi naye. Mrembo, shida nini? Mbona mambo madogo madogo, mimi naweza nikakuhudumia, unaweza kukaa nyumbani kwa mama watoto. Mama watoto? Kwa ambacho unawaza ni kunipa mimba hivi hivi unafikiria nini? Kwa hiyo lengo lako ni kulala na mimi? Kwa maana unapangaje pangaje kunipa hiyo mimba? Kwani mimba huwa ina wewe nyamaza. Hebu kamata mlango wa njia uliokujia. Kwani mama watoto shida iko wapi? Nimekwambia ondoka. Ah, Kanya akaona hapa nimesha kanyaga, bora niondoke zangu. Baada ya kutoka pale spidi spidi akaja kwa Kademu, anajua aka ndo kamemharibia mambo mpaka mambo yameenda magazetini. Haka katoto kakishua kenye kamezoea kila kitu kakitaka kanapata. Sasa mwamba akawa anakafokea, akasema sio mimi jamani, unanisingizia. Ila Kanya, kwa nini unanisingizia? Mimi siwezi nikakufanyia hivyo. Unajua nakupenda. Kama unanipenda niambie ukweli, ni wewe au sio wewe ambaye umepeleka taarifa kwenye magazeti? Sio, niambie ukweli. Yaani nikiondoka hapa nataka umeniambia ukweli. Ni wewe au sio wewe? Ndio, ndio ni mimi, lakini nini? Lakini nini? Baki hapo. Usinifuate nyuma mimi. Mwamba anazama kwenye ndinga, ila kitoto kinamuelewa, kinamkimbilia. Oh jamani, Kanya usiniache. Naomba tuongee, naomba tuongee. Kanya hataki kusikiliza hata kidogo, anaamua zake achape mwendo. Huku nyumbani ikabidi mambo aje kuyasuluhisha. Wakamuita kijana pamoja na wazee, wakasema mambo mliyofanya sio mambo mema kabisa. Ila mwamba hakuelewa, ikabidi apambanie kombe mpaka siku moja wamelala kwa bedi, mwamba anamshikashika mtoto pale nini, mchumba anamka pale anamkata mate pale mazito mara kadha kadha, hapa anamwambiaje, hiki ndicho ambacho ulikuwa unakitaka. Unataka kufanya mapenzi na mimi alafu niache, si ndio? Basi tufanye mapenzi, unaondolea aibu ya ndoa, tuifute kabisa, upate unachokitaka na mimi nipate ninachokitaka. Sihitaji aibu mbele ya wanafunzi wangu au watu wa mtaani wote wanakuwa wananiangalia kwa jicho baya. Sihitaji picha isiyofaa. Baada ya kusikia yale maneno, mwamba akamkata jicho yule mchumba. Hataki kunipelekea moto, najua ndio ambacho unakitaka. Ah, unazungumzia nini? Mimi sikuelewi. Kanya ikabidi amuelezee mchumba kitu gani ambacho anakitaka kutoka kwake. Akamwambia mimi nahitaji ndoa kutoka kwako, sihitaji kitu kingine. Nahitaji kujenga familia nawe. Ndio, toka tunafanya mapenzi, ha? Lakini wewe nakuhitaji kama mama watoto wangu. Ah, mchumba baada ya kusikia vile anaishiwa pozi kabisa, kwa sababu alichokuwa anakijua hapa mwamba alikuwa anamtaka kimwili tu. Baada ya ile tukio mambo mengi yaliendelea hapo kati kuweka mambo yawe sawa. Hapa bibi anaonekana yuko na furaha kichizi, alafu kuna mchizi anamuita, ambia njoo kwa hapa. Mwamba anakuja ndo yeye. Safari haikuwa ndogo mpaka kufikia hapa, ila mchumba alilainika na kumwachia mwamba nafasi. Mabusu ya hapa na pale hayakuwa haba, lakini pia kule skuli bwana mwamba alikuwa anaondoka naye kama mke wake. Just imagine unaingia klasi alafu kuna mwanafunzi anakuja lecture ni mke wake. Kiroho safi tu, mwamba anakuja na bibia anamkamata kwa mkono pale, alafu ndani ya campus wanafunzi wote wanaona, yani kwamba mmekuja lecture mmemkuta, alafu kuna mwamba anakuja nyuma anamkopua. Movie leo na hii sijawaelezea vizuri inavyopaswa, basi kuna clip moja nimetengeneza naiweka mwisho wa hii video, nenda ukaitizame hiyo.